Habari Pioneers. Nimefurahi kuona kwamba jamii yetu inakuwa na kuwa imara na yenye umoja kila siku. Tumekuwa na heshima zaidi kwa kila mmoja na tunathamini juhudi za kila mmoja wetu. Pia, tunafanya kazi kwa bidii zaidi kuliko hapo awali. Nimepokea ujumbe mwingi kutoka kwa pioneers waliohamasishwa na wana hamu ya kujua jinsi wanavyoweza kusaidia Open Mainnet kukua kwa haraka zaidi. Kwa hivyo leo napenda kuzungumzia mada hii. Tafadhali hakikisha kuwa unasoma sehemu ya utangulizi ya white paper ya Pi Network ambayo inatoa muhtasari wa historia, mipango na maono ya mtandao huu. Pia ni muhimu usome sehemu ya mwisho inayoonyesha roadmap kwa uzinduzi wa Open Mainnet na majukumu yanayohusiana, angalau mara tatu. Hii ni muhimu ili kuelewa roadmap ya Pi. Kwa bahati mbaya, pioneers wengi wamepotoshwa na watu ambao walitumia nafasi hiyo vibaya. Baada ya kusoma taarifa hii muhimu, unapaswa kutofautisha Pi Network na sarafu nyingine za kidijitali za kawaida. Kwa hivyo, unapaswa kuachana na mawazo ya soko la ubadilishaji. Utaelewa kwamba jukumu la pioneers ni kuimarisha na kukomaza mfumo wa ekolojia. Ufunguo wa kukomaza na kukuza mfumo wa ekolojia ni kupitia bei iliyounganishwa. Inaeleweka kwamba baadhi ya pioneers wanaweza kuwa na hamu kubwa ya kuona mchakato wa mass KYC na migration ya Pi ukikamilika haraka, lakini ni muhimu kuelewa kwamba usalama wa Pi Network na uhaba wa Pi ndio vipaumbele vikuu. Hii inamaanisha kwamba mchakato huo unahitaji kuwa wa kina na makini ili kudumisha uadilifu wa mtandao. Ni muhimu pioneers waelewe thamani ya Pi na umuhimu wa kuhakikisha usalama wake na uhaba wake. Mchakato wa mass KYC na migration ni matokeo, lakini kuunda Pi Network salama na endelevu ndiyo sababu. Tunapoweza kufanya hivyo, matokeo yatakuja bila shaka. Tunapokuwa na bei ya makubaliano ambayo inakidhi Pi kama sarafu ya kimataifa kwa muda mrefu, yani bei ya GCV ya dola 314,159, yafuatayo yatafanyika: Kuvutia waendelezaji wa mfumo wa ekolojia wenye uwekezaji wa muda mrefu. Kuvutia wafanyabiashara na watoa huduma kujiunga. Kwa kuwa bei yote imeunganishwa, hakuna uvumi na ni haki kwa wote, wanaweza kuona bei ya Open Mainnet itakuwa GCV. Ni muhimu kuhakikisha kuwa thamani ya Pi inavutia vya kutosha kwa watoa huduma wa mfumo ekolojia na wafanyabiashara. Ikiwa Pi itaonekana kama sarafu ya thamani ya chini, basi itakuwa vigumu kuwashawishi kubadilishana bidhaa na huduma zao kwa Pi. Ni muhimu kuunda mfumo thabiti wa ekolojia karibu na Pi ili wawekezaji waone kama uwekezaji wa thamani na unaofaa. Ni muhimu kuwa na mtazamo wa muda mrefu linapokuja suala la uwekezaji na sio tu kuzingatia faida za muda mfupi. Wawekezaji makini wangependelea kuzingatia uwezekano wa uwekezaji kwa muda mrefu badala ya bei ya sasa ya chini. Bei ya chini inaweza kuvutia wawekezaji wa muda mfupi wanaotafuta faida za haraka, lakini hii sio mkakati endelevu kwa ukuaji wa muda mrefu na mafanikio. Wakati bei ya GCV inakuwa zaidi ya pamoja, inasaidia kuongeza imani ya watoa huduma za mfumo wa ekolojia kwenye Open Mainnet. Hii, kwa upande wake, inawawezesha kuorodhesha bidhaa zao kwenye jukwaa kwa kuwa biashara nyingi zinaweza kuendelea hadi miezi 3 bila fiat. Kwa hivyo, kadri pioneers wengi wanavyounga mkono GCV, ndivyo muda wa kusubiri utakuwa mfupi ili kupata Open Mainnet ili waweze kupata fiat ya kujaza upya au kuwekeza zaidi. Wakati bidhaa zenye thamani ya juu zaidi zinapoingizwa, pioneers wengi zaidi wataunga mkono GCV. Hii itaunda mfumo wa ekolojia wenye afya. Itafanya mfumo wa ekolojia kukomaa haraka zaidi. Itafanya Pi Core Team kupata imani kutoka kwa pioneers kwa sababu hatari za mradi zimeondolewa. Kasi ya KYC itakuwa haraka zaidi na kasi ya uhamiaji itakuwa haraka zaidi ili kukidhi mahitaji ya mfumo wa ekolojia. Sharti la pili la Open Mainnet litatimizwa. Hali ya Open Mainnet ya kwanza inakaribia kufanywa na Pi Core Team. Ni wakati wa Open Mainnet kufanikiwa hivi karibuni. Pioneers wengi hawajakamilisha mchakato wa KYC na hivyo hawajapata Pi kwenye pochi zao. Napendekeza kuwa ni muhimu kusoma makala zangu na kuelewa vizuri Pi Network na shughuli za GCV ili kusaidia jamii kuelewa vyema. Iwe utachagua kujadili au kuandika wewe mwenyewe au kusambaza taarifa zangu. Lengo ni kueneza uelewa na maarifa kuhusu Pi na athari za GCV. Elimu ya jamii kuhusu Pi ni muhimu sana. Inaweza kusaidia kuwazuia pioneers kuuza Pi au kununua Pi, kuwazuia kwenda kwenye mfumo wa ekolojia wa bei ya chini ili kutumia Pi yako. Tafadhali unga mkono GCV pekee. Kuhamasisha pioneers walio na Pi kwenye pochi zao kuwa tayari na kuunda data ya GCV.
Vinginevyo wataweza kujificha na kusubiri wengine wafanye hivyo peke yao. Kusaidia jamii kujifunza jinsi ya kuheshimiana na kuongoza jamii kwa amani na maelewano kwa hekima. Ni muhimu kuzingatia kanuni zitakazosaidia Pi Network kufanikiwa. Ingawa baadhi ya watu wanaweza kuhisi kuwa sitaki kuona bei ya chini, ni muhimu kuwa na uelewa wa wazi wa malengo ya Pi. Kuruhusu bei kubaki kuwa ndogo kunaweza kuchelewesha maendeleo na kudhoofisha mafanikio ya Open Mainnet. Ni muhimu kutumia busara katika masuala haya. Ingawa hakuna atakayelazimishwa kutumia GCV, elimu inaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia pioneers kuelewa faida zake na kuchagua kuunga mkono kwa hiari. Ni muhimu kwa pioneers waliofaulu KYC na wana Pi kwenye pochi zao kujiunga na mfumo wa ekolojia unaounga mkono GCV ili kuunda data zaidi za GCV. Tunapaswa kuelewa kwamba ikiwa hatupandi mbegu, kamwe hatutapata matunda yoyote. Nimegundua kuwa baadhi ya pioneers wanafikiria kuwa kila kazi inapaswa kufanyiwa na Pi Core Team na wao wanangojea tu. Wengine wanatambua kuwa pioneers wana jukumu, lakini hawataki kulifanya na wanatarajia wengine wafanye hivyo kwa ajili yao. Mawazo kama haya yatachelewesha kile wanachokitaka. Nimesikia malalamiko mengi kutoka kwa pioneers wakisema kwamba Pi Network haifanyi chochote na kwamba wamekuwa wakingojea kwa miaka. Hata hivyo, naamini kwamba Pi Core Team ndio upande unaosubiri kwa hamu Open Mainnet. Lakini jukumu lipo mikononi mwa pioneers na hawawezi kufanya chochote peke yao. Ndiyo maana wametutaka mara nyingi tufanye kazi pamoja. Tumekwama kwa muda mrefu sasa na nadhani ni kwa sababu jamii ya pioneers inakosa elimu. Tunahitaji juhudi za pamoja na tunapaswa kusaidia wale pioneers ambao wamekwama. Tunapaswa kuwasaidia kuelewa kwa nini wamekwama. Sababu ni kwamba pioneers hawathamini Pi zao na tabia hii inahatarisha mradi. Kwa hiyo tunapaswa kuanza na sisi wenyewe na kufanya mabadiliko sasa. Hatuhitaji kusubiri kesho. Tubadilishe mawazo na tabia zetu. Ni muhimu kwa pioneers kukusanya data halisi ya GCV badala ya data bandia, na kuna njia mbili za kufanikisha hili: kukusanyika nje ya mtandao au kubadilishana bidhaa mtandaoni. Kutokana na yale niliyoyaona, pioneers wengi wanaonekana kuunda data ya GCV kupitia kubadilishana bidhaa kwa njia ya peer-to-peer za ndani na bidhaa ndogo zinazogharimu kati ya $1 hadi 10. Ingawa tayari kuna wafanyabiashara wengi waliojiunga, pioneers bado wanahitaji kuunga mkono ubadilishanaji wa bidhaa ili kuunda data za GCV. Tunahitaji pioneer kubadilishana bidhaa hizi ili kuunda data ya GCV. Fungua moyo wako kuboresha mtazamo wako. Ni muhimu kukumbuka kwamba wakati mwingine ada ndogo na uwekezaji mdogo vinaweza kuleta faida kubwa za kifedha kwa muda mrefu. Ni muhimu kutojishughulisha sana na mambo madogo na badala yake kuzingatia mambo makubwa zaidi. Kama methali inavyosema, "Don't pick up sesame seeds but lose watermelons." Msemo huu unamaanisha kwamba usipoteze muda wako na mambo madogo yasiyo na umuhimu, huku ukipuuza mambo makubwa yenye faida kubwa. Ni muhimu kwetu kuungana kama jamii na kuonyeshana heshima. Tunapaswa kusherehekea mafanikio ya kila mmoja badala ya kuwa na wivu au kuwa wakosoaji. Ikiwa tutatofautiana na mtu, ni bora kushughulikia suala hilo kwa faragha badala ya hadharani. Pia ni muhimu kuruhusu maoni tofauti mradi hayaharibu imani ya jamii kwa Pi Network na GCV. Tunapaswa kumwondoa yeyote anayeeneza maoni hasi au kushambulia jamii na GCV. Kuongeza imani thabiti kwa pioneers kutachukua muda, kwa hivyo tunahitaji kuilinda. Ingawa ni sawa kwa pioneers kuuliza maswali kuhusu GCV, tunapaswa kumzuia yeyote mwenye nia mbaya. Viongozi wa jamii, wamiliki wa vikundi na wasimamizi wana jukumu kubwa la kuweka sheria kwa vikundi au jamii zao. Ni muhimu kuwa na sauti moja inayojenga na kukuza ustawi wa Pi Core Team na GCV. Tunapofanya kazi pamoja na kuwa na lengo moja, tunaweza kufanikiwa. Maneno na mawazo hasi hayapaswi kuvumiliwa kwa namna yoyote ile, na hatupaswi kuwa na uvumilivu kwa hayo. Ikiwa wewe ni pioneer, unaweza kujiunga na vikundi zaidi vya Pi Network ili kusambaza elimu na shughuli za GCV na kuchapisha kwenye mitandao yote ya kijamii. Unapoona wengine wakichapisha kuhusu GCV, like, repost na share kwenye group lako. Iwapo sote tutashiriki kidogo, tunaweza kufanikisha Open Mainnet haraka sana. Na hata kama bado hujakamilisha KYC yako au migration ya Pi zako, bado utakuwa na mafanikio kwa sababu utapata uhuru wa kifedha ndani ya miezi michache baada ya Open Mainnet. Na usijali, KYC yako na migration itatokea punde baada ya Open Mainnet kuanzishwa kwa mafanikio kama sarafu. Hebu tufanye kazi pamoja kufikia lengo hili. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin.
Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa